Sikiliza sasa hapa. Hapa ndo patamu. Hapa ndipo patamu. Man yahdillahu fala mudhilla lah. Subhanallah. Man yahdillahu, aongozwao na Mungu, fala mudhilla lah, hakuna awezao kumpoteza. Wa man yudlil, mbona hakunena wa man yudlilillahu? Katika adabu ya balagha hutegemezi upotevu kwa Mwenyezi Mungu. Sema apotezwao na Mungu, a kipoteacho. Kwa nini iwe namna hii? Ni asli siku zote hakuna alotaka uongofu akaukosa. Na mimi bwana, mmejaribu sana kuongoka, Mungu hataki. Ha? Mrongo, huyataka mrongo, asli hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hakuna alotaka uongofu asiongoke, hakuna. Bal ukitaka uongofu hata kwa dhihaka Mungu kuongoza, lakini upotofu wengine mtu utamwambia bwana, wallahi najitahidi sana nisifanye, lakini nafanya, yuwapigana kwa upotevu. Lakini ukija kwenye uongofu ni rahisi ndia yake, bora tu uamue mimi nataka uongofu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi akasemaje? Man atani yamshi ataituhu harwala, kija kwangu taratibu mimi huja kwako mbio. Kinyume, ukimkimbia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakukimbia, bado hukupa nafasi. Subhanallah. Unaona tofauti ya Mungu na kiumbe? Kiumbe ukimpenda naye atakupenda, ukimtukia atakutukia mara mbili. Mwambie ukinitaka nitakutaka, ukiwa hunitaki kwenda zako. Mungu hakwambii kwenda zako. Mja wangu wamwendea mtu ambaye ni bora kunishinda mimi, yani hukulalamikia Mungu. Subhanallah. Ataka nini huyu Mungu jamanini? Ataka nini? Hataki tu sisi tuteseke, hataki tu sisi atuchome, lakini sisi basi kama ombe Mwenyezi Mungu utanichoma utake usitake. Subhanallah, hataki kabisa. Yani wewe wamkimbia yeye bado yakupa nafasi, yakupa chance, na wewe ukimwendea na yeye wakujia mbio mbio. Huyu ni Allah. Antumul fuqarau ila Allah, nyinyi mwamuhitajia. Allahu huwal ghaniyul hamid. Mungu ni mkwasi, hahitaji kitu. Sisi ndo tunahitajia kila kitu kwake yeye. Kwa hiyo ukiwa na itikadi hapa utafanya adabu. Unapomuona mwenzako haswali, husemi hakulelewa, utajua kwamba mimi si malezi, ni taufiki ya nani? Kuna walolelewa zaidi yako wewe. Musa Samiri alilelewa na Jibrili. Babako mbora kushinda Jibrili? Musa Samiri. Musa alikuwa wawili, na Musa huyu bin Imran na huyu Musa Samiri aliyewa na Jibrili. Haya, huyu Nabii Allah Musa aliyewa na nani? Firaun, na alikuwa atakawe kifirauni, si ndio? Lakini Mungu tuonesha yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita, kilongoka kikazaa kibaya, kilo kwa kibaya kikazaa kizuri, ili usiwe na kibri. Toka ofisini wewe ndio ukaswali, mwenzako haswali, sema kwa wote hawa haswali, ndivyo walivyo hawa. La haula wala quwwata illa. Sema ya Rabb, kama ulivyoniongoza mimi, ujue kwamba uongozi umetoka kwa nani, na waongoze na wao. Kama ulivyoniafikia mimi, waafikie na wao. Hii ndio adab. Angalia Mwenyezi Mungu atuonesha hapa, man yahdillahu, kiongozwacho huongozwa na Mungu, fala mudhilla la, hata ukakifanyia nini. Na hapa ndipo pia upate kujua kwamba si bidii yako wewe, simamisha jukumu lako, lakini usifanye kwamba ati bidii yako. Simamisha jukumu lako. Mimi natakiwa niwalee watoto wangu malezi bora, niwafundishe dini, niwafundishe sharia, lakini mwisho wa kwisa man yahdillahu, waepushe na mabaya, watahadharishe na maovu, wakataze na machafu, lakini man yudlil wa man yudlil fala hadiya. Kuna watu hawana background, wao wamebuni background, na kuna watu wana background wao hawakuwa, yani wazazi wao hutajika mashekhe man, wao hawakuwa, walitaka wazazi wao wawe namna hiyo. La, ni kwamba tusikate tamaa. Usijiangalie wewe uko wapi. Mi babangu si mwanachuoni, siwezi kuzaa mwanachuoni. Babake Abu Hanifa mwiwe, babake Imam Malik mwiwa, lakini umsikie Imam Malik. Babake Imam Shafi mwiwa, Imam Shafi alikuwa yatima. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa, naweza kukutaia mijana juoni mayatima. Mama baba zao hata hawakuwalea be wala tena, na wakawa watu. Taufiki ya nani? Kuna zaidi. Mtume aliyewa na babake upi? Babake alikufa, bado yeye uko tumboni, mamake akafa, bado yeye kijana, amekuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wenyewe akawatuambia la tahkum ala mustaqbalak, usihukumu future yako. Wanasema mimi sijui naweza, mimi siwezi kuwa mtu yoyote. Fal anbiya ra'ul ghanam thumma ra'ul umam. Mitume mwanzo kazi yao walikuwa kufuga mbuzi. Wale mitume usiwaone namna hiyo, mwanzo walifuga mbuzi. Nabii Allah Musa alitunga mbuzi. Kama Mwenyezi Mungu ataka kumwambia hey, mwanzo pambana na mbuzi, hey, tende huko, tende huko, rudisha huko, kisha upambane na watu. Ukiweza kuwa control ya mbuzi utaweza kucontrol watu. Usione wale mbuzi, angalia wale wanaona mbuzi kuwalisha wakata mbati kweli kweli. Na hawa mbuzi hawa maana wakawa henda ni ndaa, lakini wangekuwa kwenye nyasi wana dharubu, hasa ukipambana na kondoo, likiamua halitaki kwenda ndo basi, likitia breki ni hapo hapo. Sasa wewe angalia, leo tuwaita mitume na tukasema alayhi salatu wasalam.
Lakini kazi yao ya kwanza raaul ghanam, walikuwa ni watunga nani? Mbuzi. Mwishowe raaul umam, wakasimamia wakaweza kusimamia umma kamili. Kwa hiyo wewe hapo ulipo usikate tamaa, hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Wewe kun wathiqan bi rabbik, kuwa na thika, trust, muamini Mola wako. Mwenyezi Mungu aweza kukupa chap chap ukawa mtu mwingine, ukawa mtu tofauti ghafla. Wewe mlilie tu Mola wako, jikurubishe tu. Kuna ofa huja kwa Mola. Wewe usione ni binadamu tu ukasikia fulani bwana, umesikia bwana ndo amekuwa PS amechaguliwa ghafla bwana, yeye ndo amekuwa ndo sijui amekuwa county commissioner, sijui ndo amekuwa nani. Kwa Mungu basi zeo ndo hutolewa za kisawa za kiuhakika, na hakuna baada ya miaka 5 wala miaka 3 ndo ukipewa umepewa. Lakini nani azitakao? Ziko free, hakuna zipiganiao, hakuna zililiao, hakuna azikimbiliao. Mungu aturudishe kwake maradan jamila, tutake zeo za kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikipata cheo hicho, faala dunia salam, hata hutamani hivi vyeo vya urongo. Hivyo ndio vyeo vya hakika, hivyo ndio faqad faza fawzan adhima. Allahumma ij'alna min alfaizin.